Leo katika mwendelezo ya makala ambazo zinaandaliwa na Mama Kavumo, leo tutatazama na kupata maelezo ya kina kuhusu nyota ya nge. Nikupe taarifa njema kwanza. Mama Kavumo ni mtaalamu wa tiba za asili kabisa. Una magonjwa sugu yanakusumbua, matatizo ya kupoteza mvuto, lakini nyota yako imepoteza mvuto pia, biashara zako haziendi, basi Mama Kavumo yupo kwa ajili yako kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba zaidi. Mawasiliano ya simu ni 0712 94 44 34. Nitarejea tena 0712 94 44 34. Acha tuitazame nyota hii ya nge. Hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 23 Oktoba na tarehe 22 Novemba au wenye majina yaliyoanzia herufi H na T. Siku yao bahati ni Jumanne, namba yao ya bahati ni namba 9. Asili yao ni maji, sayari yao ni Pluto. Malaika anayetawala nyota hii anaitwa Samiel au Israel, na jini wa siku hiyo anaitwa Abu. Herufi ya Jumanne ni S. Jina la Jumanne ni lile linaloanzia na S, mfano Shakur, Simon na Stella. Rangi zao ni urujuan nyekundu. Wenye nyota ya nge wanashauriwa wapake nyumba zao au vyumba vyao au magari au sehemu zao za kibiashara rangi nzito yenye kutia shauku na kuvutia kama rangi ya damu ya mzee, yani ile maroon. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi ya kijani. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni bluu. Manukato yao mara nyingi wanatumia zaidi msandari, lakini pia wanapenda sana kutumia tikiti maji, nazi ni miongoni mwa vitu ambavyo pia wanavitumia sana. Sasa kuna mambo ya muhimu ya kuyazingatia kwenye nyota hii ya nge. Sifa ya nyota hii ni kuwa imara. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni uwezo wa kuangalia na kujua mambo kwa upana zaidi. Maadili yao ni utiifu, kuwa imara, ujasiri na undani. Matakwa yao ni kuingilia undani wa kitu na kukibadilisha. Tabia za kujiepusha nazo ni wivu, kulipiza kisasi, kutokubali kusamehe, kutoshawishika au kutokubadilika, kuwa mbishi ama unaweza ukasema mng'ang'anizi. Wenye nyota ya nge wanapaswa washirikiana na kina nani? Nyota za watu ambao anaelewana nao ni nyota za kaa na samaki. Nyota za watu ambao aelewani nao ni nyota za ng'ombe, simba na ndoo. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya simba. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya ndoo. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya mshale. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya samaki. Nyota bora ya mapenzi, ndoa, ushirikiano na nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya ng'ombe. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya samaki. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za kaa na mizani. Wana vipaji gani wenye nyota hii ya nge? Wenye nyota ya nge wana kipaji na uwezo wa kiroho wa kuwasiliana na watu katika kutekeleza mambo wanayohitaji. Tutazame sasa tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Wenye nyota ya nge wana uwezo mkubwa wa uvuto au kuvutia watu katika mambo yao. Ni wenye uelewa mkubwa, majasiri katika kukabiliana na matatizo ambayo wengi yanawashinda. Wana tabia ya kutilia mkazo mambo yote tena kwa ukali na ikibidi kutumia ukatili ili jambo litimie, wao wako tayari kufanya hivyo. Ni wasiri na wanaopenda kufanya mambo yao kwa siri sana, kama ilivyo alama ya nyota yao. Hawaogopi kiza, wana uwezo na kipaji cha asili cha kutekeleza mambo yao na wakafanikiwa. Ni wenye akili nyingi, waerevu na wepesi sana kuelewa mambo. Kwao mapenzi au tendo la ndoa ni kiungo muhimu sana katika maisha yao, hasa ikizingatiwa kwamba nyota ya nge inatawaliwa sehemu za siri. Inashauriwa wawe wale wenye moyo mdogo wasifanye mapenzi na nge, sivyo watajuta. Kitu kingine ni kwamba ni watu ambao hawayumbi na hawakubali kushindwa wepesi. Ni watu wenye hasira wakiwa wamedhalilishwa au wameuziwa na wapenzi wao, na wanapofanya tendo la ndoa hasira zote huishia hapo. Sasa katika biashara ziko vipi nyota hii?
Wenye nyota ya nge ni watu makini sana katika kazi na wanafanya kazi kwa kutilia mkazo na ushupavu, wakihakikisha wanatekeleza malengo yao. Ni werevu na wenye kung'amua mambo kwa wepesi. Ni wafanyakazi wazuri na wanaheshimu kwa kazi wanazozifanya. Kazi zinazowafaa kwenye nyota hii ni kazi ya madawa au tiba, kazi ya upelelezi, kazi za utafiti, kazi za fundi bomba, kazi za elimu ya kale na kazi ya ushauri wa mambo ya mapenzi na ngono au biashara zinazoendana na mambo hayo. Wenye nyota ya nge wanatakiwa kuwavae nguo zenye rangi inayong'ara, zenye kuonekana na maridadi, kuwa katika hali ya suti. Nguo ziwe rangi nyekundu au shati jekundu au skafu nyekundu. Kitambaa kiwe cha sufi au cha fulana au chenye kumeremeta. Na mavazi yao ili yapendeze zaidi, anapaswa avae pamoja na kofia, na wanawake wapendelee sana kuvaa suruali. Wana magonjwa ambayo yanawasumbua. Nyota hii inatawala kifuko cha mkojo, uume, uke, kifandugu au kitonoko, mlango wa kizazi na sehemu ya haja kubwa. Vilevile inatawala mfumo wa mkojo na tezi kibofu. Matatizo yao makubwa ya kiafya yanatokana na sehemu zilizotajwa ambazo zinatawaliwa na nyota yao. Wenye nyota hii wanapenda kujizoesha sana mambo ya mapenzi na ngono. Magonjwa makubwa ya wenye nyota ya nge ni maradhi yanayohusiana na kibofu cha mkojo, maradhi ya kuziba mkojo, kansa ya tezi kibofu, matatizo ya damu ya kike na mabusha. Wanapaswa kula vyakula gani? Nge wanashauriwa wale vyakula au matunda yafuatayo ambayo yanatawaliwa na nyota yao: mananasi, wapende sana vitunguu vibichi na vilivyopikwa, nyama ya kondoo, na lakini pia vyakula vyao vingine viambatane na viungo vikali sana. Ili kupata mafanikio ya kinyota, kwa wale wenye uwezo wanashauriwa aidha kuishi au kutembelea nchi kama zifuatazo, ambapo nyota yao inatawala zaidi maeneo haya: mji wa Liverpool kule nchini Uingereza, New Orleans Marekani, na nchi za Poland pamoja na Sweden. Mafusho ya nge ni Quist, unachoma siku ya Jumanne kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Matatizo ya kinyota, mahusiano, mateso ya majini wa kila aina, magonjwa mbalimbali, majini mahaba, kusafisha nyota, mivuto ya biashara, mapenzi, wasiliana na Mama Kavumo atakusaidia vizuri sana. Pigia simu namba 0712 94 44 34, 0712 94 44 34.